Kuwashauri vijana wote ambao watabahatika kujiunga na Chuo Kikuu cha Kilimo SUA wajiunge na chama hiki kizuri sana cha UPSF ambacho kinafanya kazi ya kumtumikia Mungu pale pamoja na kusoma, japo tunafanya kazi zote kwa pamoja, utafaulu vizuri, utamtumikia Mungu vizuri. Ni mahali ambapo tunajifunza masomo mbalimbali ya uongozi, ya uchumi, tunajifunza mambo mbalimbali ya jamii, lakini pia tunakuwa tunafanya mikutano mikubwa ya Injili. Zaidi ya watu maelfu ya watu wameokoka kupitia chama hiki cha UPSF. Kwa hiyo ukibahatika kufika UPSF utapata vitu vizuri sana. Karibu sana UPSF, tunakupenda. Lakini pia usisahau kutembelea mitandao yetu ya kijamii. Kule kuna vitu vizuri sana. Instagram tunapatikana kwa jina la UPSF SUA, Facebook pia tupo, YouTube pia fuatilia channel zetu, utakuta vitu vizuri sana. Na usiache pia kusubscribe. Mungu awabariki sana.
Kwa wanafunzi ambao wapo form 6 au diploma na sehemu zingine ambao watachaguliwa kuja chuo kikuu cha SUA, ninawakaribisha sana sana sana. UPSF ni fellowship sahihi na nzuri kukulea wewe kijana mwenzangu. Pale utakutana na watu wa aina zote, na Mungu kimsingi anatuhudumia na kututengeneza sana sana. Kwa hiyo kama unataka kunolewa na uwe chombo kizuri kwa utumishi wa Mungu, karibu UPSF. Pamoja na madam amezungumza hapa kwamba tuna channel nzuri YouTube, Instagram tunapatikana, Facebook. Kwa hiyo endelea kutufuatilia na usisahau kusubscribe. Mungu awabariki sana.
Karibu Yesu, mahali hapa. Twakuhitaji mahali hapa, twakuhitaji mahali hapa, karibu, karibu Baba, karibu mahali hapa, karibu Baba, karibu Yesu, karibu mahali hapa. Haleluya. Tumkaribishe Mungu wetu mahali hapa. Haleluya. Baba, tunakuhitaji ukaonekane mahali hapa. Yesu, tunakuhitaji ukadhihirishe nguvu zako mahali hapa. Baba, tunahitaji ukaonekane mahali hapa, ukiponya walio wagonjwa, ukifungua wenye vifungo mbalimbali, ukikutana na wenye shida mbalimbali mahali hapa, maana wewe ni Jehova.
Baba, katika jina la Yesu Kristo uliye hai, Bwana Mungu uliye hai, tunalibariki jina lako na kuliinua, tunasema ni asante kwa siku nyingine ya leo ambayo umetupatia Mungu.
Karibu Baba, tunakuhitaji katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunakukaribisha tena wakati mwingine huu wa mkutano kwa jina la Yesu Kristo uliye hai. Baba, tazama watoto wako.
Lililo gumu la kukushinda, Yesu, unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yesu,
Mwokozi Mungu mwenye nguvu, asante kwa uweza na nguvu zako katika jina la Yesu Mwokozi Mungu aliye hai. Ni jioni nyingine tena nzuri ambayo watoto wako Mwokozi Mungu mwenye mamlaka tumekusanyika tena Mwokozi Mungu mwenye mamlaka kwa ajili ya kukusikiliza jioni nzuri ya leo, kwa ajili ya kusikia maneno yako ya uzima katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, zungumza na kila mmoja tena katika jina la Yesu Mwokozi Mungu aliye hai.
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
Haleluya, haleluya. Sijasikia sauti ya mtu mmoja. Haleluya. Unaweza kumchapia Yesu makofi tena jioni nzuri ya leo.
Kaka zangu, dada zangu, mama zangu, baba zangu, napenda kuwakaribisha katika mkutano huu. Basi naomba tusogee hapa karibu ili tuweze kusikia maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unayemwona hapa mbele ni mwanafunzi mmoja aliyesafiri kutoka huko wapi? Huko SUA. Bwana asifiwe sana. Anasema eti anasoma mambo. Wangapi ni wakulima hapa? Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasoma mambo ya wakulima na mambo ya hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukitaka kulima unamuona, ukitaka hela unamuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila yupo mmoja tu anayemwezesha kuyapata hayo yote, ambaye ni nani sasa? Ni huyo sasa aliyenisaidia leo kufika mahali hapa, anaitwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Peter Medad Oswald, nimeokoka na mpenda Yesu. Bwana asifiwe. Naona kuna mtu mmoja na huzuni sana. Basi kwa kuwa na huzuni, ngoja wote tumuunge mkono. Wote tufanye hivi. Tunamuunga mkono mwenye huzuni? Hapana eh? Basi sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mgeukie jirani yako mwambie huruma sana. Huruma sana. Yaani mzigo wa mwingine alafu unabebeshwa wewe. Hivi kwa nini? Bwana tusaidie sana. Yaani namaanisha nini? Uongo ni wa shetani lakini unapewa wewe. Magonjwa ni ya shetani lakini unabebeshwa wewe. Uchawi ni wa shetani lakini unabebeshwa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nimekuletea solution. Mwambie leo nimekuletea njia ya kutoka huko sasa ulikofungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja niwaite wafalme wa mbingu na nchi ambao sasa wenyewe wamesimama mahali hapa kutusaidia. Baba, katika jina lako Yesu Kristo mtakatifu, wewe ni Mungu uishie mahali pa juu palipoinuka palipotukuka sana. Mfalme wa amani, tazama sasa ni muda huu na wasaa huu. Yehova, tunaenda sasa kuwasikia maneno yako kutoka kwa mtumishi wako. Nasi Bwana tunaenda kuyasikia maneno yako. Tunaomba ukazibue masikio yetu ya kiroho na ya kimwili, ili Bwana tukaweze kujifunza sawasawa na neno lako, tukaweze kuyaelewa maneno yako sawasawa jinsi upendavyo, katika jina la Yesu Kristo. Nami nasimama kinyume na kila roho zote za yule mwovu Ibilisi, kila roho zote ambazo haziko sawasawa na mapenzi ya Bwana, ninazikataa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, ninaalika Roho Mtakatifu sasa akatufundishe wote, akatuongoze na kutulinda katika jina lako Yesu Kristo mtakatifu. Ninasema asante kwa kuwa wewe ni mwema, utakuwa nasi muda wote katika jina lako Yesu Kristo. Wote tuseme amen. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mshangilie Yesu kama umeokoka. Mshangilie Yesu, mshangilie Yesu. Makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele. Wakati mtumishi wa Mungu anakuja, basi mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Mshangilie Yesu.
Asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, aliyeangikwa msalabani. Ni wakati mwingine tena na jioni nyingine tena ambayo Bwana ametupa neema kuikanyaga Ipala na tumekufikia mkazi wa mahali hapa. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Leo ni siku ya tofauti sana na leo ni siku ya pekee sana. Ninataka nikwambie wewe ambaye umeteseka katika shida mbalimbali kwa wakati mrefu, wewe ambaye umeteseka kwa ugonjwa kwa muda mrefu, nataka nikwambie Yesu Kristo yuko mahali hapa, anaenda kukugusa, anaenda kukugusa. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Kwa majina yangu ninaitwa Nixon Kasebele, ni mwanafunzi kutoka SUA. Leo tu ni siku njema sana, tunatamani tuhubiriane habari njema. Ninatamani tusee, wala siogopi kuzinena habari za Yesu, kwa maana ndiyo uweza uletao wokovu kwa kila aaminiye. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie, unatuona ni vijana wadogo, hatuogopi, hatuogopi kwa sababu tunajua Injili ni uweza wa Bwana uletao wokovu kwa kila aaminiye. Hebu sema amina. Ninashukuru kwa waimbaji wote ambao umeimba. Kwa kweli Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Amen.
Na niwabariki wainjilisti, wameimba, wamegusa ujumbe wangu, na ujumbe wangu wa siku ya leo ni huruma za Bwana. Hebu sema huruma za Bwana. Hebu sema huruma za Bwana. Kama umemwona jirani yako anasinzia, hebu mtikise tikise, mwambie huruma za Bwana.
Huruma za Bwana.
Yesu, ninaenda kuzungumza juu ya huruma za Bwana. Sikiliza mwanadamu, sikiliza Mtanzania unanisikiliza wakati huu, popote ulipo, hata kama upo kwenye uwanja huu, uko nyumbani kwako, nataka nikwambie huruma za Bwana zinakufikia huko huko nyumbani. Unapoisikia sauti, wewe ambaye upo kwenye viwanja hivi, huruma za Bwana zimekushia. Ninaomba msomaji wangu unisomee kwenye kile kitabu cha Luka 7 mstari wa 11.
Amen. Biblia inasema baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na makutano makubwa.
Ndio.
Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje. Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma.
Ndio. Rudia mstari wa 13.
Bwana alipomwona alimwonea huruma,
Bwana alipomwona alimwonea huruma.
akamwambia, usilie.
Alimwambieje? Usilie.
Akakaribia akaligusa jeneza.
Alipokaribia nini kilitokea? Akaligusa jeneza.
Wale waliokuwa wakilichukua
Waliokuwa walikichukua nini kilitokea?
wakisimama, akasema, kijana, nakuambia inuka.
Ndio. Ndio. Akasema inuka. Hebu sema amina. Nenda kumalizia hapo.
Amen. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema.
Ndio. Akaanza nini?
Akaanza kusema.
Haleluya.
Akampa mama yake.
Akampa nani?
Mama yake.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie jioni ya leo ni jioni ya tofauti sana. Wewe mkazi wa Ipala unayenisikia, ninataka nikwambie huruma za Mwenyezi Mungu zimekushiria. Huruma za Mwenyezi Mungu zimekuja kwako. Yamkini umekaa katika mateso kwa muda mrefu, yamkini umekaa katika magonjwa kwa muda mrefu, yamkini umekaa katika tabu kwa muda mrefu, yamkini umekaa wachawi wamekuonea sana, lakini nataka nikwambie huruma za Bwana zimekushiria. Jioni ya leo huruma za Bwana zimekushia. Siku ya leo sikiliza nikwambie.
Tanzania. Oh, huyu mtu mmoja katika mji mmoja, Yesu wakati akiwa duniani miaka 2000 iliyopita, wakati anazunguka aliingia kwenye mji mmoja unaoitwa Naini. Huu mji Naini, maana yake ilikuwa ni furaha. Oh, Naini maana yake ni furaha, lakini kulikuwa ona mama mmoja anayekaa kwenye mji huo. Sikiliza nikwambie, huyo mama alikuwa anakaa kwenye mji wa furaha, lakini cha kushangaa alikuwa na huzuni, lakini cha kushangaa alikuwa kwenye tabu, alikuwa kwenye shida, alikuwa kwenye magonjwa. Kwa nini kwenye magonjwa? Kwa sababu alifiwa na mume wake, alifiwa na watoto wake, alifiwa na kila kitu, kila kitu kilipotea, alipoteza kila kitu, hakubaki na chochote kile, ilibaki ni huruma, ilibaki anatia, anateseka kwenye magonjwa, anateseka, mume wake hayupo, anateseka, hata yule mtoto wake aliyekuwa anamtegemea, ona mwenyewe amekufa. Oh, cha ajabu, Yesu wakati anapita kwenye huo mti unaoitwa Furaha, anapoenda akashangaa makutano yanaenda yanalia, wanaenda wanalia, akabona wanalia, akashangaa. Yesu akasema, oh, kuna nini? Akaliona jeneza. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Alipoliona jeneza sasa, Yesu akauliza kuna nini humo? Wakasema kuna maiti imo humo ya mwanamke. Alipomwangalia yule mwanamke, anatia huruma, anatia huruma, anatia huruma. Sikiliza nikwambie, wakati anamwona anatia huruma, Yesu akasema leteni jeneza hapa, leteni hapa. Mara ghafla akaligusa lile jeneza, ona yule aliyekuwa amelala akainuka tena. Hebu sema amina. Nataka nisikie kelele na shangwe kwa mwanaume Yesu Kristo. Alipofika akaligusa jeneza, akainuka yule mgonjwa, wakashangaa yule aliyekuwa amelala amekufa, ameinuka tena. Nami nataka nikwambie jioni ya leo, nami nataka nikueleze ndugu yangu, oya mkini umekaa katika tabu, oya mkini umepoteza vingi, lakini huruma za Yesu zimekujia jioni ya leo. Huruma za Yesu zimekujia hata kama umeteseka kwenye magonjwa, hata kama umeteseka kwenye tabu yoyote, ninataka nikwambie limetokea jawabu kwa mwanaume Yesu Kristo aliyekuja ulimwenguni. Sikiliza nikwambie, anasema ya kwamba yeye ni upendo, yeye ni upendo. Yeyote aliyekuja kwake anayo furaha. Anakwambia ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na mizigo ya dhambi. Kuna mtu mmoja alikaa miaka 38 kwenye hicho kisima cha Bethsaida, miaka 38. Kwa sababu gani? Alikuwa ni kiwete, hayupo wa kumpeleka kwenda kwenye maji, hayupo wa kumsaidia, kwa sababu ndugu zake wote wamemwacha, kwa sababu marafiki zake wote wamemwacha, kwa sababu kila kitu wote wamemwacha. Hata kwenye ule mji ule kiwete akaamua. Siku moja Yesu anapita kwenye ule mji, anapita kwenye kile kisima, anamuuliza, wewe rafiki yangu, mbona uko pahali hapa? Anasema, Bwana, mara nyingi waga malaika anakuja mahali hapa, anatibua maji. Kwa akitibua maji, kuna mtu mmoja anaingia, na kisha kuingia yeye anapona. Nataka nikwambie, baada ya hapo akamwambia kwamba lakini mimi sina mtu wa kunipeleka kwenye hicho kisima. Yesu akamuuliza swali, je, wataka uwe mzima? Akasema sina mtu. Nataka nikwambie, yamkini una sababu nyingi. Unasema mimi huu ni ugonjwa wangu, unasema mimi anko zangu walikufa kwa ugonjwa, wajomba zangu wote wamekufa kwa ugonjwa, mama yangu naye alikufa kwa ugonjwa, huu ni ugonjwa wetu, huu ni na namna. Lakini Yesu akamuuliza swali, je, wataka kuwa mzima? Na mimi nataka nikuulize swali jioni ya leo, je, wataka kuwa mzima?
Sikiliza nikwambie, unajua kuna watu hawajaelewa, kuna watu hawajatambua, lakini nataka nikwambie leo Yesu huruma zake zimeshuka mahali hapa, huruma zake zimeshuka, kwa sababu huruma za Mungu zikishuka popote, wagonjwa lazima wapone, wenye shida lazima wafunguliwe, kwa sababu ya rehema za Mungu, kwa sababu ya huruma za Mungu. Wanga huruma za Mungu hazimwachi mtu kwenye shida, wanga huruma za Mungu hazimwachi mtu kwenye tabu. Sikiliza nikwambie, kitu cha kwanza cha kukifanya ni kumkiri Yesu kuwa Bwana na maisha yako, akusaidie. Baada ya hapo, watu wanaoteseka yanawezekana. Hebu sema amina, hebu sema amina kwa jina la Yesu. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, baada ya hapo Yesu akamuuliza, je, wataka kupona? Wataka kupona? Akasema sina mtu wa kunipeleka. Yesu akasema, anakuambia inuka, jitwike godoro lako na uende. Saa hiyo hiyo akainuka. Unaweza ukamchapia Yesu makofi. Nataka nikwambie hizi habari sio habari za kukopi, hizi habari sio habari za kuigiza. Yesu anaoa kufanya mambo yale ambayo kwako yameshindikana, yale ulipeleka kwa waganga yakashindikana, yale ulipeleka kwa wachawi yakashindikana, yale ulipeleka kote yakashindikana. Yesu anayo majibu, nami ninamwona akitoa majibu ya waliokuwa hawana. Sikiliza nikwambie, hebu ngoja nikupe ushuhuda mmoja. Haleluya. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Ngoja nikupe ushuhuda mmoja. Bahati mbaya au bahati nzuri ni Dodoma hapa hapa. Siku moja nilikuwa nahubiri redioni, Radio Neimo ambaye naifahamu ipo Dodoma mjini pale. Tulikuwa tunahubiri. Hapana, sio Mgogo. Nilikuwa nahubiri Radio Neimo. Wakati nahubiri Radio Neimo, tulikuwa tukihubiri habari za Yesu. Bahati nzuri kuna mtu Mungu alikuwa akiwaponya na kuwafungua wengi. Tulimuona Mungu akitenda na kuwafungua wengi waliokuwa kwenye mateso wakifunguliwa. Sasa kuna mtu mmoja alikuwa anasikiliza, na wakati anasikiliza akaona kwa nini mama yake amekaa katika hali ya ukichaa miaka 11. Amekaa kwenye hali ya ukichaa miaka 11. Yule mama alikuwa yupo Shinyanga. Hasa aliposikia watu wengi wanapona, akasema jamani, sasa hao watumishi kama wanahubiri na tunaona watu wanashuhudia ya kwamba wanapona, hivi kwamba mimi siwezi mamangu akafanikiwa akafunguliwa. Baada ya hapo akatupigia simu tulipotoka studio, akasema nina mama yangu ana shida, amekaa kwenye uchawi miaka 11. Huu ni mwaka wa 11 yupo kwenye hali ya uchawi. Sasa ninaomba msaada wenu. Tukasema Bwana, sisi hatuna msaada, lakini msaada nao Yesu Kristo. Tukasema Yesu ndio anaye msaada, sisi ni kama vyombo tu tunapitisha. Akasema okay, kama ndio hivyo. Tukasema wewe kitu cha kufanya, tupe namba za huko za ndugu zake ambao poko watusaidie. Baada ya hapo akatupa, wakafanikiwa kututafuta. Walipofanikiwa kututafuta kwa njia ya simu, come on, kwa njia ya simu, yule alikuwa kichaa miaka 11 akafunguliwa saa hiyo hiyo ndani ya dakika 2. Sikiliza nikwambie, je, wewe ambao uko mahali hapa uwanjani, nini ambacho hakiwezekani? Hakuna jambo lisilowezekana. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie, tungekuwa tunaruhusu ushuhuda, kwa sababu watu wengi wameponya tangu siku ya Jumapili, tungeruhusu ni wengi sana. Sikiliza nikwambie, ni zamu yako sasa. Huu ni wakati wako sasa kupokea huruma za Bwana, kupokea rehema za Bwana. Hebu sema amina. Sikiliza nikwambie my friend, sikiliza nikwambie rafiki yangu, oh Mtanzania mwenzangu ambao unanisikiliza wakati huu, oh huruma za Bwana zinakuja kwako. Oh yamkini umekaa kwenye dhambi ya miaka mingi, umekaa kwenye uchawi kwa muda mrefu, umekaa kwenye uzinzi oh kwa muda mrefu, umekaa kwenye ulevi oh kwa muda mrefu, umesikiliza wimbo wa Malebo, alikuwa na mwenyewe ni mlevi, alikuwa na mwenyewe ni kahaba, alikuwa na mwenyewe ni mchawi, lakini huruma za Bwana zikija kwenye maisha yako zinabadilisha historia yako, zinabadilisha maisha yako, zinabadilisha tabia yako. Kama ulikuwa wewe ni mzinzi, hautaitwa mzinzi tena. Ulikuwa unaitwa mlevi, hautaitwa mlevi tena, utaitwa walokole. Hebu sema amina.
Come on. Sikiliza nikwambie, huruma za Bwana zinakuita jioni ya leo. Huruma za Bwana zinakuita jioni ya leo. Wewe ndugu yangu, rafiki yangu, kwa nini ukae kwenye tabu? Kwa nini ukae kwenye magonjwa? Kwa nini ukae kwenye uzinzi huko? Oh, kwa nini ukae kwenye ulevi? Sikiliza nikwambie, unajua kuna watu ni walevi mpaka wanajinyea wenyewe, alafu na mwenyewe anajiona ni mshanja. Leo jamani, lakini Yesu Kristo akiingia ndani yako, wewe unaitwa mlevi, hautaitwa mlevi tena. Wewe unaitwa kahaba, hautaitwa kahaba tena. Wewe uliyekuona ni mchawi, hautaitwa mchawi tena. Utaitwa mwana wa Mungu. Kwenye pendo lake utaingizwa. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, kulikuwa na mama mmoja kwenye Biblia, alikuwa mzinzi kama wewe. Na huyo mama siku moja Yesu yupo hekaluni. Wakati yupo hekaluni, kuna watu Mafarisayo walimkamata yule mama. Walipomkamata yule mama wakampeleka kwa Yesu. Walipofika kwa Yesu wakamwambia Yesu, huyu bwana umemkamata akiwa anafanya uzinzi. Nataka nikwambie, hata kwenye desturi zetu za makabila yetu, ukiwa mtu yamkini ni mchawi sana, huwaga wana tabia ya kumfukuza au kumuua. Ni kweli si kweli? Hata kama akiwa ni mzinzi anatembea na wanawake wote, huwaga wana tabia kusema huyu bwana sasa amezidi, tumfukuze kwenye kijiji kwa sababu anaharibu watoto wetu. Si ni kweli jamani? Hata huyu mama kilimkuta hicho. Wakati kimemkuta hicho, yule mama walipompeleka kwa Yesu, Yesu akamuuliza Yesu, je, tufanye nini na huyu mama? Wakijua ya kwamba mtu ambaye amekamatwa kwenye uzinzi lazima apigwe mawe mpaka kufa, lazima apigwe mawe mpaka kufa. Lakini akasema tumfanyeje huyu mtu? Yesu akasema, je, kuna ambaye hajawahi tenda dhambi? Kuna ambaye hajawahi tenda dhambi, hajawahi kufanya? Au wa kwanza kumpiga huyu mama? Wakaendelea kumuuliza. Yesu akarudia kusema vile vile. Wala ghafla wakashangaa watu wote wanaandika. Yesu alikuwa anaandika kwa kidole chake. Yesu alikuwa ameinama anaandika kwa kidole chake. Ninataka nikwambie mama unanisikiliza kwa wakati huu, ukimpokea Yesu anakuandika kwa upya kwenye kitabu cha uzima. Wewe ulikuwa kahaba, unaandikwa tena. Wewe ulikuwa mzinzi, unaandikwa upya. Hata kama tabia zako zilionekana ni chafu, lakini zinaandikwa kwa upya tena. Na ndio maana ukija kusoma kwenye ile Yohana 3:16, Biblia yangu inaniambia kwamba Biblia yangu inaniambia kwamba Yesu, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Ndani ya Yesu kuna uzima, ndani ya Yesu kuna uzima, tena tena uzima tele. Hebu sema amina. Kwa nini ukae kwenye ulevi muda mrefu? Kwa nini uteseke na uchawi kwa muda mrefu? Mpaka watu wamekuchoka, wanakusema kwa muda mrefu. Kwa nini uhangaike na uchawi? Kwa nini uhangaike na uchawi? Mungu amekuja kwako. Huruma za Mungu zimekuja kwako jioni ya leo. Huruma za Mungu zimekuja jioni ya leo kwako. Yesu anakuita kwa sauti ya upole, kwa sauti ya upendo. Anasema mwanangu njoo. Anasema mwanangu ninakuita. Acha ukahaba unaofanya, acha ulevi unaofanya, acha uzinzi unaofanya. Hebu njoo kwangu. Huruma za Mungu zinakuita jioni ya leo. Huruma za Mungu zinakutaka. Nataka nikwambie, anaweza kubadilisha historia yako, anaweza kubadilisha maisha yako, anaweza kubadilisha tabia zako. Walikuwepo walevi kama wewe, lakini walipompokea Yesu, Yesu aliwabadilisha. Walikuwepo wachawi kama wewe, lakini walipompokea Yesu aliwabadilisha. Walikuwepo makahaba kama wewe, lakini walipompokea Yesu aliwabadilisha. Hata mimi ni miongoni, nilikuwa mzinzi kama wewe, lakini Yesu aliniokoa, lakini Yesu aliniponya, Yesu alinifungua. Ningelikuwa nataka nikupe historia yangu ungeshangaa. Kwa sababu gani? Yesu amenikomboa, Yesu amenisaidia. Hata wewe atakusaidia, hata wewe atakusaidia. Kitu cha msingi ni kumkiri kwa kinywa chako kusema Bwana ndiyo Yesu Kristo, kusema Bwana. Maana Biblia yangu inaniambia ya kwamba kila ulimi Ya kuwa Bwana Yesu ndiye Bwana mabwana, Yesu ndiye mfalme wa wafalme, Yesu ndiye mkombozi wa ulimwengu. Hatutangazi wengine, hatutangazi vitu vyovyote, tunamtangaza mkombozi wa wakombozi, Yesu Kristo, ambaye alikufa kwa sababu zetu, ambaye alidharauliwa kwa sababu yetu, ambaye alipigiliwa misumari kwa sababu yetu, damu na maji vilinyunyizika kwa sababu ya kukutaka wewe.
Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Sikiliza nikwambie rafiki yangu. Sikiliza nikwambie Mtanzania. Yesu anakuita kwa sauti hapo. Kulikuwa na mama moja katika Biblia alikuwa ni Mkananayo. Huyu mama Mkananayo alivyokuwa yupo kwenye mateso. Huyu mama alikuwa kwenye mateso makubwa sana. Huyu mama alikuwa kwenye kia Yesu ya kwamba anapita. Yesu kwamba anapita mahali pale. Alipoanza kuita, anaita wanafunzi wa Yesu wanamkataza. Anaita wanafunzi wa Yesu wanamkataza ya kwamba asiende. Lakini Yesu aliposikia kile kilio cha mama Mkananayo, aliitika akamwokoa, aliitika akamponya. Na wewe jioni ya leo, ni zamu yako. Na wewe saa hii, ni zamu yako. Na wewe muda huu, ni wakati wako. Usikubali nafasi ambayo tunakuambia jioni ya leo. Usikubali wakati huu tunakuhubiria habari zake. Usikubali zipotee. Usikubali kwa sababu hakuna anayejua kesho yako, hakuna anayejua mwisho wako. Wewe mwenyewe hata hujui mwisho wako, hata mimi sijui mwisho wako. Mwenye hatima ni Yesu Kristo, ndiyo mwenye hatima yako. Nataka nikwambie, kuna watu wengine ukiwaambia Bwana, hebu mkubali Yesu, anasema nitaokoka kesho, anasema nitaokoka kesho. Nataka nikwambie, hakuna anayejua kesho yako, hakuna anayetambua kesho yako. Unaweza ukamkataa kumpokea Yesu siku ya leo, lakini kesho unakufa. Je, utapata faida gani? Biblia yangu inaniambia kwamba lipo ziwa lile la moto ambako watu wote wataenda kule. Sikiliza nikwambie, lakini sisi tuliokombolewa na Bwana, anasema Yesu atakaporudi tutaruka kama ndama, tutashangilia, tutashangilia kwa sababu Bwana ametukomboa, kwa sababu Bwana ametufungua. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Kuna mateso. Sikiliza nikwambie, zipo njia mbili za mwanadamu, umepewa kuchagua. Yapo mambo mawili mwanadamu umepewa kuchagua. Ipo njia ya uzima, ona njia ya mauti. Lakini jioni ya leo ninakwambia chagua njia ya mauti, ninakwambia chagua njia ya uzima, ninakwambia chagua njia ya uzima. Hiyo njia ya mauti achana nayo. Yesu ndiye uzima, Yesu ndiye njia ya uzima. Maana Yesu anasema yeye ndiye njia ya kweli, ona uzima. Yeyote anataka kumuona lazima apitie kwake.
Amen. Amen.
Hebu sema amina kwa jina. Yesu anakupenda mtu wa Ipala. Yesu anakuita. Anakuita kwa sauti ya upole. Anakuhitaji. Umekaa kwenye ulevi kwa muda mrefu. Kwa nini unazidi kukaa kwenye huo? Yesu anakuita. Ndugu yangu, fanya maamuzi. Sikiliza nikwambie. Ngoja nikupe ushuhuda mmoja haraka ili nimalize. Kuna mtu mmoja huruma za Mungu zikikujia kwako, hata yale mambo ambayo yalikuwa hayawezekani yanawezekana. Kuna mtoto mmoja alikuwa na miaka 11, alipata ajali. Na wakati amepata ajali kichwa kilipasuka. Kwa ubongo ulisheki kidogo. Na wakati umesheki, mtoto yule akawa hana uwezo wa kusoma, akawa hana uwezo wa kukumbuka, akawa hana uwezo wa kufanya chochote kile. Alikuwa hawezi kufanya chochote. Lakini siku moja mama mmoja akatufuata, akasema, mtoto wangu yupo kwenye shida, mtoto wangu hawezi kukumbuka, mtoto wangu hawezi kusoma, hawezi kwenda shule, hawezi kwenda popote kwa sababu alipata ajali. Alitokea Malawi akatufuata Mbeya. Baada ya hapo tukamwambia mama, usiogope, Mungu anakuponya.
Na Mungu atakufungua huyo mtoto.
Amen.
Na tulipomwambia vile tulimwambia mtoto, ghafla usiku alipoenda kufanyia mazoezi, mtoto anajua kusoma na kuandika. Ni maajabu.
Amen.
Na wewe nataka nikwambie, hata kwenye shida zako hizo, Mungu yupo tayari kukuponya. Mungu yupo tayari kukufungua. Mungu yupo tayari kukuokoa. Mungu yupo tayari kukuponya. Kitu cha msingi ni kumpokea Yesu Kristo ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Unaweza ukasimama mahali ulipo. Lipo lango moja, unaweza ukasimama mahali ulipo. Unaweza ukasimama mahali ulipo. Alafu unaweza ukaanza kusogea. Liko lango moja wazi. Hebu sogea rafiki yangu. Hebu sogea.
Mama yangu, baba yangu, naomba usogee. Yesu mtenda miujiza yuko hapa leo. Usisubirie miujiza ya waganga wa kienyeji. Usisubirie miujiza ya watu wanaotoka kuzimu. Leo tumemleta Yesu ambaye yeye hachanganywi na chochote. Sisi hatupo kuhubiri kwa ajili ya dini, tupo kuhubiri Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ambaye yeye alikufa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Tunakukaribisha sana.
Hebu lipo lango moja wazi jioni ya leo. Lango ndio Yesu Kristo. Anakuita kwa sauti ya upole. Lipo lango moja. Nataka nikwambie, Biblia yangu inaniambia kwamba zipo njia nyembamba na ipo njia pana. Njia pana wengi wanaiendea, lakini ni njia inaendayo mautini, ni njia inayoelekea upotevuni. Ipo njia nyembamba ambayo tumeamua kuiendea, tumeamua kwenda nayo, ambayo Yesu aliipitia. Sikiliza nikwambie, mkazi wa Ipala, wakati unaonisikiliza, lipo lango moja wazi moja, lipo lango moja wazi, ni lango la Yesu Kristo aliye hai, ni lango la Yesu. Yes. Amen. Unaweza ukanifuatisha maneno haya wote, uwanja mzima, naomba mnifuatishe haya maneno wote kwa pamoja. Weka mkono wako kifuani, utanifuatisha maneno haya. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi, ninakuja Bwana mbele zako, ninaomba uniokoe, ninaomba unifungue, ninaomba unitetee, ninaomba unipiganie. Yesu nisaidie, Yesu nitetee, Yesu nisamehe, Yesu nifungue, Yesu nifungue, Yesu nifungue kwenye mateso, kwenye shida, kwenye tabu, kwenye magonjwa. Ninaomba unisaidie. Ninaomba unaweza kufunika macho yako mahali ulipo. Funika macho yako mahali ulipo. Ninataka nikuombee. Funika macho yako mahali ulipo. Funika macho yako mahali ulipo, inamisha kichwa chako chini. Nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu Kristo, tunakuja mbele zako. Ni wakati na jioni nyingine tena. Tumenena habari zako. Tumenena juu ya huruma zako. Kuna mkazi wa mahali hapa amesikia hizi habari. Yesu, juu ya huruma zako. Yesu, juu ya rehema zako. Bwana, huruma zako hazielezeki. Bwana, rehema zako hazielezeki. Wewe ni Mungu mwenye huruma. Ulitutoa katika dhambi, ulitutoa sisi tuliopotea. Tulikuwa tu wachafu, lakini ukatuosha kwa damu ya mwanako Yesu Kristo. Kwa damu yako Mungu tukasafishwa. Na Mungu namleta mkazi wa Ipala, ukamsafishe kwa damu yako, ukamsaidie na kumwokoa. Bwana mabwana. Amen. Unaweza kufunika macho yako mahali ulipo. Endelea kufunika macho yako ulipo. Kama ambaye unatamani kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kabla sijaenda kuombea wagonjwa, na nataka nikwambie, kabla sijaenda kuombea wagonjwa, Yesu anaenda kuwafungua wagonjwa saa hii. Yesu anaenda kuwaokoa. Nataka nitangulia na ambao wanasema tunatamani tumpokee Yesu Kristo ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hebu naweza ukanyosha mkono wako mmoja juu.
Nyosha mkono wako mmoja juu, ambao unasema natamani nimpokee Yesu Kristo. Asante kwa kumenyosha mkono, naona mikono mingi. Wahudumu, angalia hiyo mikono. Ambaye unasema natamani kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unaweza ukachukua hatua ya pili ya kusogea mbele. Chukua hatua yako ya pili ya kusogea mbele ili tuweze kukuombea. Huruma za Yesu zinakushia. Huruma za Yesu zinakushia. Mungu alinisemesha nikiwa Morogoro juu ya huruma za Yesu juu ya wakazi wa Ipala. Huruma za Yesu zinakushia jioni ya leo. Ninaanza kusikia wingu la Bwana. Huruma za Yesu zinakushia wewe ambao unatamani upokee. Yamkini ni mwisho kusikia habari, yamkini ni wakati wa mwisho kuzisikia habari. Huruma za Yesu zinakuita rafiki yangu, huruma za Yesu zinakuita wewe. Yamkini unapoisikia hii sauti unaweza ukaunabisha, lakini yamkini hii ni injili ya mwisho. Yamkini hautakuja kupata kusikia injili tena. Yesu anakuita kwa sauti ya upole. Yesu anakuita, anakuta. Naomba ambao umepita hapa mbele, tunaenda kuongoza sala ya toba. Utanifuatisha maneno haya nitakayoongea. Nyinyi mliopita hapa mmefanya maamuzi mazuri sana, mmefanya kitu kizuri sana. Kama uamuzi ambao umeufanya ni wa leo, umefanya jambo jema. Utanifuatisha haya maneno nayosema. Sema Bwana Yesu. Ongea kwa sauti yako kuu, ongea kwa sauti yako kuu ukisoma Yesu Kristo aliye hai.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, wewe ni Mungu mkuu unayeweza.
Asante kwa neema yako na uwezo wako. Asante kwa uwezo wako na nguvu zako.
Jehova Shama, watazame wanao hawa wamekukiri mbele za mataifa yote.
Jehova Mungu mkuu, asante kwa neema yako, namleta mbele zako katika jina lako. Touch fire, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Bwana majeshi, yako weza katika jina la Yesu Kristo.
Rapo, rapo shaka, kwa jina la Yesu. Wewe Bwana mfungue katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Robo shaka, kwa jina la Yesu, fungue, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Right now, right now, right now, kwa jina la Yesu, na amekwisha kuwa mzima kuanzia sasa. Kuanzia sasa amekuwa mzima na amekuwa mwanao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Katika jina la Yesu.
Haya.
Mmoja kwenye kifua chako, mwingine unyoshe juu. Wenye shida mbalimbali, mkono mmoja ushike kifuani, mkono mwingine unyoshe. Usimshangae mwenzako, usimshangae mwenzako. Angalia kilichokuleta mwenyewe, angalia kilichokuleta mwenyewe, angalia kilichokuleta mwenyewe. Watumishi, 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 kila mtu akae, kila mtu akae na mtu, kila mtu akae na mtu hapo, kila mtu akae na mtu, kila mtu akae na mtu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Bwana wa majeshi, wewe Mungu mwenye uweza, mwenye mamlaka yote duniani na mbinguni, Bwana umetenda ulimwengu yote haya. Yesu Kristo, tazama watu hawa ni watumwa ndani ya miili yao. Bwana, ni wewe uliumba hiyo miili. Yesu Kristo, mimi sijui chochote ambacho wanaumwa, ambacho ni katika miili yao. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, Bwana, ninaamuru kwamba ni madhabahu za ukoo kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo, kila roho ya magonjwa, roho ya mateso, roho ya huzuni, kwa jina la Yesu Kristo, ninaikataa kwa damu ya Yesu Kristo, ninaikataa kwa damu ya Yesu Kristo, roho ya mateso, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ninakuamuru ewe pepo, ewe pepo, ewe pepo, ewe pepo, ewe pepo uliyejigeuza kuwa ugonjwa, ninakusemesha sasa, ninakusemesha sasa kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia, toka kwa jina la Yesu, achia, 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 ondoka kwa jina la Yesu. Roho ya magonjwa, roho ya magonjwa inakukataa kwa jina la Yesu, inakuangamiza kwa jina la Yesu. Achia moto, achia moto, Moto, achilia moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Roho za mapepo anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ni amri sio ombi. Roho za mateso toka kwa jina la Yesu. Ni amri sio ombi kwa jina la Yesu. Ewe roho ya mateso, ewe roho ya mateso,
Asante kwa kuwa wewe ni Mungu unayetosha. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu unayeweza. Ninawaleta watoto hao mbele zako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
watumishi
Yesu, rejesha akili, rejesha fahamu, rejesha akili, rejesha fahamu, rejesha akili, rejesha fahamu, rejesha akili kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Baba, hakuna jina lipitalo majina yote ambalo wanadamu tumepewa kuokolewa kwalo. Yesu Kristo, nawaleta watoto hawa wote mbele za uso wako, mfalme wa amani. Bwana, wakiwa wamesimama katika madhabahu Yesu ya uwanja wa Ipara, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Umekwisha kupona, umekwisha kupona, akili zimerudi, ubongo umekuwa sawa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Bwana, ninakamata anga zote za Ipara, ninakamata madhabahu zote za Ipara ambazo Bwana zimesimama kufunga fahamu za wanafunzi, ambazo Bwana zimesimama kuyabakisha kimya.
Bwana.
Kumekucha mzee. Vitu vunja mlango akazama mpaka ndani. Tusaidie. Bwana. Kachinjwa mtu mmoja advertise pale pale, wanamtaka Samson. Kumbuka wako chini ya utawala wa watu hao, kwa hivyo hawana jinsi yote ya kusema. Kwa hiyo inabidi wafanye mpango mtafuta Samsoni aende kwa Wafilisti, kwa sababu la sivyo watu wote watauawa. Jitihada zilifanyika na baba na mama na baadhi ya watu wengine walikwenda kumtafuta Samsoni. Walikwenda kumtafuta Samsoni kwa mapangoni alikojificha. Samson,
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 are you there?
uko hapo? Alisikia sauti mama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Hapa mbele yako kwa majina naitwa Eva Francisco. Ni mwanafunzi katika chuo cha SUA. Nipo katika kozi ya uvuvi, yani ya kuakacha. Lakini leo nipo hapa kwa ajili ya kuvua watu kuwaleta kwa Yesu. Haleluya! Bwana Yesu atukuzwe. Mahali hapa mbona mpo kimya wapendwa? Bwana asifiwe. Injili hii ipo kwa ajili yenu wana Ipara. Bwana Yesu asifiwe. Kuna habari njema juu ya thamani ya wokovu ambao Bwana Yesu ameufanya juu ya maisha yetu. Mwana Ipara, ni siku yako ya leo ya kujua, je, ni thamani gani Bwana aliyoifanya juu ya maisha yako? Bwana amekutoa wapi na Bwana anataka wewe ukae wapi? Katika hayo tunaona juu ya wana wa Israeli. Bwana aliwatoa katika mateso, alisikia vilio vyao. Kwa kama wewe mtu wa Ipara, leo siku ya leo Bwana anataka kutoa katika shida yako. Anataka kutoa katika uzinzi, akutoe katika uchawi, akutoe katika mateso. Haleluya. Mwana Ipara, mtu mmoja aseme amina. Sema mwenye Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Oh, malaika anamtokea mtumishi wa Mungu ambaye ni Yusufu, anamwambia kwamba Maria atazaa mwana naye jina lake ataitwa Yesu. Lengo lake Tambua ile thamani.
Ndio.
Aliacha mbingu, akaacha utukufu wake, akaja kukuokoa wewe.
Ndio. Amen. Amen.
Ya nini kusitasita? Mashaka ulio nao ni ya nini?
Amen.
Hofu ulio nao ni ya nini?
Ndio.
Maradhi ulio nao ni ya nini? Hayo siyo yako, hayo ni ya shetani. Wewe hupasi kuteseka. Yesu alichukua umaskini wako.
Amen.
Yesu alichukua mateso yako.
Amen.
Amekufa wewe uwe tajiri, wewe sio maskini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wapendwa wa Ipala, mama, kaka, dada, Yesu anakuita.
Amen.
Yesu anahitaji akutumia kwa viwango vingine.
Amen.
Na wewe kijana, usiudharau ujana wako.
Amen.
Sio mimi niliyenena, ni Biblia imenena.
Amen.
Acha uzinzi, acha ulevi, acha uasherati. Oh yes. Haleluya. Simama katika njia yako.
Ndio.
Simama katika njia yako. Simama upande wa Bwana uone akikutetea.
Amen.
Bwana hawezi kukuacha.
Ndio.
Mtumishi wa Mungu, naomba ukaweze kunisomea katika Kutoka 14 fungu la 30. Fanya haraka. Kuna watu hapa wanahitaji kuokolewa. Wanatakiwa wajue thamani ya wokovu. Wanatakiwa wajue Yesu ni nani juu ya maisha yao.
Amen. Nami nitasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio, ndio.
Ndivyo Bwana alivyowaokoa Waisraeli siku ile.
Ndio.
Anaendelea kusema kwamba Waisraeli wakaona Wamisri ufuoni mwa bahari wamekufa.
Ndio. Ndio.
Ndivyo maandiko ya Mungu yanavyosema.
Ndio.
Amen. Akaendelea kusema ya kwamba Israeli akaona ile kazi kubwa aliyoifanya Bwana juu ya Wamisri.
Ndio. Ndio.
Ndipo hao watu wakamcha Bwana, wakamwamini Bwana na Musa mtumishi wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amen.
Mshangilie Bwana. Bwana anaipasua bahari ya Shamu. Anataka watu wake wapite. Anataka watu wake wavuke ng'ambo. Kulikuwa kuna vizingiti, ndio hiyo bahari. Na wewe leo kuna uzingiti ya uzinzi. Kuna uzingiti pia ya uasherati. Bwana anataka kuipasua juu ya maisha yako. Kuna magonjwa yanakuzuia hili leo. Bwana anataka apasue.
Sauti hii, sauti hii siyo yangu, maneno haya siyo yangu, bali ni ya Yesu. Baada ya kuokoka, baada ya kupokea uponyaji, baada ya kumwamini Bwana, baada ya kumkiri Bwana, Bwana anachofanya anakufanyia utakaso wa milele.
Ndio. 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 Ndio.
Anakufanyia nini?
Utakaso wa milele.
Bwana anafanya nini wana Ipala?
Utakaso wa milele.
Bwana ni mwaminifu sana.
Amen.
Endelea kumpenda Bwana, endelea kumtumainia Bwana.
Ndio. Ndio.
Hamunioni nilivyopendeza kwa Bwana kwanza?
Amen.
Hamunioni nilivyo smart?
Ndio.
Mdada mrembo anaihubiri Injili.
Amina.
Oh, mwana Ipala, leo ni siku yako ya kukombolewa kutoka katika shida.
Amen.
Haleluya, wana Ipala.
Amen.
Mshangilieni Bwana kama mna amani.
Ni Bwana.
Kitu kingine ambacho Bwana anakitenda baada ya wewe kuokoka, anachokifanya Bwana, anakufanya wewe uwe mtoto wake.
Ndio. Ndio kabisa. Mungu.
Anakufanya uwe mtoto wake, uingie katika familia ya kitakatifu, na jina lako liingie katika kitabu kile cha uzima.
Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Endelea kumwamini Bwana, endelea kutumika kwa Bwana.
Kabisa. Kabisa.
Hata tutakapoondoka usiwe na mashaka, usiwe na mashaka wala usiwaze.
Ndio. Amen.
Kaa kwenye njia uliyoisikia, kaa kwa amani, mtumikie Bwana aliye mwokozi wa maisha yako.
Ndio. Kabisa. Amen.
Hakuna mtu mwingine aliyekuokoa isipokuwa ni Yesu.
Amen.
Tambua thamani ya wokovu wake.
Kabisa.
Tambua aliacha enzi, aliacha utakatifu wake akashuka aje akuokoe wewe, aje achukue mateso yako, aje achukue umaskini wako.
Ndio. Kabisa. Amen. Amen.
Kwa nini unaishi katika maisha ya umaskini? Kwa nini? Mshangilieni Bwana. Namkumbuka mtu mmoja aitwaye Samsoni.
Ndio. Ndio.
Samsoni alikuwa mteule wa Bwana, lakini alimkosea Bwana kwa kutamka siri.
Kabisa. Ndio. Amen.
Na wewe yamkini mwana Ipala umemkosea Bwana kwa namna moja ama nyingine.
Ndio. Ndio.
Umemkosea aidha katika uzinzi, katika uasherati, katika kuandaa pombe.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Umemkosea Bwana.
Amen.
Samsoni baada ya kujua amekosea, baada ya kujua amefanya kosa, alipitia matatizo makubwa sana.
Ndio. Ehe. Ndio.
Alikaa gerezani akitumikishwa, akifanya kazi huku akiwa hana macho.
Ndio. Ndio.
Leo mwana Ipala bado una macho, unasita kwa Yesu.
Ndio.
Usisite kwa Yesu.
Kabisa.
Mungu wao miungu
Ndio.
walimtoa Samsoni katika gereza atoke aje awachezee.
Ndio.
Yamkini umezalilika kwa namna moja ama nyingine, umecheza huko vilabuni ukiwa uchi, lakini Bwana leo anataka kuokoa.
Ndio. Ndio.
Bwana hataki uendelee ukishika.
Amen. Bwana.
Bwana hataki uendelee ukishika madhabahu za kushirikina. Mama, kaka, dada, achia uchawi.
Ndio.
Kaa vizuri na Yesu.
Kabisa.
Samsoni aliamua kumuita Bwana katika wakati ule ana shida, nawe mwana Ipala una shida, muite Bwana.
Ndio. Ndio.
Wakati huo alipokuwa akimuita Bwana hakuwekewa mkono na mtu yoyote, ni yeye mwenyewe alizitaka nguvu za Bwana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na Bwana ni mwingi wa rehema na mwaminifu.
Ndio.
Bwana alichokifanya, alisikia kilio chake.
Kabisa.
Mtumishi wa Mungu, naomba unisomee Waamuzi
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
16:28.
Maandiko matakatifu yanasema kwamba Samsoni akamwita Bwana akasema, E Bwana Mungu wangu, nikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, E Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili.
Ndio. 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 Ndio.
Anaendelea kusema kwamba kisha Samsoni akazishika nguzo mbili za katikati ambazo nyumba ile ilikaa juu yake, akaziegemea moja kwa mkono wa kulia na moja kwa mkono wa kushoto.
Ndio. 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 Ehe.
Samsoni akasema, nife na hawa Wafilisti.
Tunashika nguzo za kizinzi, tunashika nguzo za kiuasherati, tunakwenda kuziangusha kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Tunamtolea Mungu zile nguzo zisimame kwenye maisha yake.
Ndio.
Alitaka nguvu ya Bwana.
Ndio.
Bwana alishusha nguvu kutoka mbinguni,
Ndio.
akavunja nguzo kwa jina la Yesu. Bwana anataka leo kuvunja nguvu za uzinzi katika maisha yako.
Amen.
Bwana anataka kuvunja madhabahu zinazorudisha maisha yako nyuma.
Amen.
Bwana anataka kusimama juu ya nguzo ambazo zinakuyumbisha usisimame kwa Yesu.
Amen.
Mwana Ipala, usisite site, usiseme nikiacha kuuza pombe nitakula nini? Bwana amekuumba, anajua utakula nini.
Kabisa. Amen.
Bwana anakujua wewe jina lako na anajua wewe ni mwana wake, hawezi kukunyima chakula.
Ndio.
Yamkini ukiacha pombe kuna biashara nzuri Bwana atakuandalia. Toka katika utumwa wa shetani.
Kabisa.
Toka katika mateso ya shetani.
Kabisa.
Toka katika utumwa wa kupika pombe usiku mzima hulali. Kwa Yesu sisi tunalala.
Amen.
Hatuhudumii pombe usiku mzima.
Kabisa.
Mwana Ipala, simama.
Ndio, sema tupone.
Bwana anakuita leo.
Ndio.
Bwana anataka kuokoe kutoka hapo ulipo wewe.
Kabisa. Ndio.
Na wewe kijana, simama.
Amen.
Haya yote yanakuhusu na wewe kijana, usimame kijana wa Ipala.
Ndio.
Wewe ndio taifa la kesho.
Amen.
Bwana anataka kuone ukitenda kazi yake.
Ndio.
Yamkini mimi mwenyewe ni kijana, lakini kazi ya Bwana naitenda ipasavyo.
Kabisa.
Wewe mwana Ipala, acha kukaa huko kuvuta vuta bangi, kuvuta vuta sigara kijana.
Ndio.
Njoo kwa Yesu. Yesu anataka vijana. Yesu anataka vijana.
Amen.
Yesu anataka vijana.
Ndio.
Anataka watumie kuifanya kazi yake na sio kufanya kazi za kishetani, na sio kufanya kazi za uasherati wa dunia hii.
Kabisa. Amen. Amen.
Nakwambia ukipokea wokovu, ukipokea wokovu kweli kweli, wewe utakuwa na uhai milele.
Ehe. Ndio.
Na Bwana anakupenda sana. Si ndio? Si nilikuwa sijakwambia eh?
Ndio.
Nakwambia sasa Bwana anakupenda.
Bwana anakupenda. Maandiko matakatifu yanasema kutoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 12.
Bwana Ipala, Bwana Yesu anawapenda. Ndio. Ndio. Ndio.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe.
Uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Oh, haleluya.
Inaendelea kusema waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Ndio. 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 Amina. Mwana Ipala, Bwana Yesu leo anataka kufanya wewe mtoto wake.
Amen.
Anataka kuweka katika familia yake.
Amen.
Kwa nini wewe unataka kujitenga tenga?
Ndio.
Bwana anakuita kwa sauti ya upole.
Ndio.
Bwana Yesu sio mkali.
Kabisa.
Bwana Yesu sio mchoyo. Ukimwomba chochote anakupa.
Kabisa.
Ukimwomba mkate atakupa.
Hakika.
Ukimwomba samaki hatakupa nyoka.
Kabisa.
Anakupa samaki yule yule.
Amen.
Wana Ipala, natamani niwapigie magoti niwaombe kwamba Yesu anawapenda.
Amen.
Simameni.
Amen.
Msisite site. Roho ya hofu ni ya shetani.
Ndio.
Roho ya hofu ni ya kutumikishwa.
Ndio.
Usiwe na hofu.
Ndio.
Yamkini umempokea Bwana, simama. Hata ukikutana na paka njiani, wewe pita. Hawa paka wa blue, wewe pita.
Amen.
Usiogope. Yamkini tu umeshamkabidhi Yesu maisha yako. Hakuna
Ndio.
Tambua kuwa Yesu anakupenda, simama. Ndio. Haijalishi una shida gani.
Ndio.
Simama mwana Ipala.
Amen.